Nikukumbushe tu kwamba hii story ni mwendelezo wa ile story ya yule dada, kama unamkumbuka, ambaye alikuwa anataka mtoto wake, alikuwa anamtaka mtoto wake ambaye anadai alimkabidhi mamake mkubwa miaka kadhaa iliyopita, na baada ya kumkabidhi mamake mkubwa, kwa sababu yeye alikuwa ni msichana kwenye madanguro wakati huo, msichana alikuwa anamsumbua. Kwa hiyo akaenda akapata ujauzito. Alipopata ujauzito, baadaye mtoto wake akachukuliwa na mama yake mkubwa ambaye ndo alikuwa anamwangalia. Mama mkubwa alikuwa anafanya kazi kwenye kituo cha watoto yatima. Kwa hiyo mama mkubwa alikuwa akienda na yule mtoto kazini kwake na kurudi naye. Lakini inavyoelekea baadaye alipata mfadhili ambaye alimchukua yule mtoto. Sasa mtoto yule alichukuliwa bila makubaliano ya mama mzazi. Nafikiri mpaka hapo tuko pamoja, bila makubaliano na mama mzazi. Na imefika kipindi sasa mama mzazi akawa anataka mwanae, na alinitafuta akaniambia kwamba Dagia, naomba msaada wako, naomba nisaidie niweze kupata mtoto wangu, kwa sababu mamangu mkubwa simuelewi, kila nikimuuliza kuhusu mwanangu naona haniambii maneno ya kunitosheleza. Na kama unakumbuka vizuri alisema mimi sikatai kama mwanangu yuko na mtu, yuko na mfadhili anamlea, sawa mlee, lakini nimuone mwanangu ajue kama mama yake nipo na nini, yani yawepo mawasiliano. Hicho ndo kikubwa alichokuwa anakitaka, na akasema kwamba hata kama ikiwezekana mtoto wake akipewa, basi uwezo wa kumwangalia yeye mwenyewe anao. Na nakumbuka vizuri majibu ambayo alikuwa anayapata kutoka kwa yule mama mwenye kituo, kwa sababu mwisho wa siku mama yake mkubwa alimwambia mama huyo ndo anajua mtoto alipo. Kwa mama mwenye kituo alidai kwamba mtoto yuko nje ya nchi. Na hata mimi nakumbuka yule mama nilizungumza naye akasema hivyo hivyo kwamba mtoto yuko New York, hayuko hapa Tanzania. Lakini kwa bahati nzuri yule mama aliweza kuona story kupitia hapo kwenye YouTube, na alivyoona alimuona Husna kipindi kile wakati ule analalamika analia kwamba anamtaka mwanae. Kwa hiyo yule mama aliguswa, akaona huruma, ikabidi amfuate yule mama mwenye kituo kutaka kujua ukweli. Lakini kwanza kabla ya hapo yule mama alimuonyesha yule mtoto video, akamwambia sikiliza nikwambie, mimi nilikuchukua sehemu fulani na mamako mzazi ni huyu, analia, anakutaka wewe, kwa hiyo nakupeleka. Kwa hiyo yule mama alimrudisha yule mtoto kwenye kituo ambako Husna alimfuata mtoto wake. Na alifurahi sana alipomfuata mtoto wake, na mtoto kiukweli alikuwa amepigwa na bumbuazi wakati ule. Mtoto alikuwa anashangaa kwa sababu alikuwa hajui chochote. Kwa hiyo alikuwa anashangaa kwamba imekuwaje na huyu ndo mamangu. Japo alishawahi kukutana na mama yake, alishawahi kuletwa mara moja, mara moja sijui. Husna anasema alishawahi kukutana naye kwenye ile story ya mara kwanza. Aliletwa tu lakini juu juu, yani hakuelezwa ile kindaki yule mtoto, hata hivyo alikuwa mdogo. Kwa hiyo safari kwa sababu mkubwa alikuwa ameshamaliza darasa la 7 na miaka 11, kwa hiyo alikuwa tu anashangaa yule mtoto. Lakini kwa vile ndo alikuwa amerudishwa, ameletwa kwa mama yake, basi mama yake akamchukua mtoto wake Husna na wakaenda nyumbani kwao na Mbagala kwa Nyoka, ambako ndo Husna alikuwa anaishi na mtoto wake. Sasa wamekaa huko na yule mtoto alikuwa akiwasiliana na huyo mama yake alomlea kwa ukaribu sana, na kikubwa alikuwa tu anamwambia mama njoo nichukue, mama njoo nichukue, mama njoo nichukue, kutokana na mazingira ya kule. Basi baadaye yule mama, kwa sababu yule mtoto alikuwa anamwambia yule mama mazingira ambayo alipo, umeona eh? Na kama unakumbuka vizuri, Husna alichokuwa anataka ni kwamba mtoto wake ajue yuko wapi, yani huyu alokuwa naye basi yeye amfahamu. Hilo ndo lilikuwa kubwa ambalo alikuwa analihitaji Husna. Basi hatimaye mama ambaye alikuwa anakaa na huyo mtoto kipindi hicho ambacho amemlea, amemsomesha shule nzuri ya kulipia la kwanza mpaka la 7, mtoto anajua Kiingereza, alikuwa na afya nzuri, mtoto mzuri kutokana na malezi mazuri alikuwa anayapata huko, tofauti na hapo alipokuwa hapo Mbagala, umeelewa eh? Sasa yule mama wakakubaliana. Husna yeye alimuomba, anasema alimuomba, msikilize hapo Husna anasema alimuomba yule mama, na yule mama naye kwa vile alikuwa anamtaka mtoto ikabidi wakubaliane. Msikie Husna hapo anavyoelezea.
Tumekubaliana tu, tumeenda naniliu ustawi wa jamii, tumeandikishiana, kila mtu sasa hivi ana mkataba wake, yeye ana mkataba wake, mimi na mkataba wangu, na ustawi wa jamii napo pale kuna mkataba. Na maana tumekubaliana tu mtoto aendelee kukaa naye, aendelee kumsomesha. Mimi nikiwa naenda kumsalimia, napiga simu, nampigia simu, naongea naye. Yaani maisha sasa hivi yanaendelea tu vizuri. Nimeona bwana nimrudishe.
Nani alotaka hasa? Yule mama mwenyewe alikubali au wewe ndio umeomba kwamba mtoto arudi?
Mimi mwenyewe nimeomba, yule mama mwenyewe na yeye alikuwa anataka kumchukua muda mrefu tu. Ila nilikuwa namkatalia, sikujua kwanza. Kwa sababu nilikuwa nataka kuna watu nilikuwa nataka niwasikilize. Kwa hiyo nilivyowasikiliza, tulivyokubaliana, nikampigia simu mimi mwenyewe, nikamwambia sawa, nimekubali, nitakuletea. Basi akaniambia basi niletee leo kama inawezekana. Kwa sababu hapo ulipo inaonekana hakuna, yani mazingira yake huyo mtoto na sehemu ambayo upo wewe naiona kama haiko Haiko sawa. Kama unaweza kuniletea leo na kama utaniamini kuniletea, maana ilikuwa Jumamosi. Ilikuwa natakiwa sisi, ilikuwa Ijumaa, ilikuwa natakiwa sisi twende Jumatatu kule ustawi wa jamii. Akaniambia kama inawezekana na kama utaniamini naomba uniletee leo. Tumekubaliana tu, tumeenda naniliu ustawi wa jamii, tumeandikishiana, kila mtu sasa hivi ana mkataba wake, yeye ana mkataba wake, mimi na mkataba wangu, na ustawi wa jamii napo pale kuna mkataba. Na maana tumekubaliana tu mtoto aendelee kukaa naye, aendelee kumsomesha. Mimi nikiwa naenda kumsalimia, napiga simu, nampigia simu, naongea naye. Yaani maisha sasa hivi yanaendelea tu vizuri.
Aha.
Nimeona bwana nimrudishe.
Nani alotaka hasa? Yule mama mwenyewe alikubali au wewe ndio umeomba kwamba mtoto arudi?
Mimi mwenyewe nimeomba, yule mama mwenyewe na yeye alikuwa anataka kumchukua muda mrefu tu. Ila nilikuwa namkatalia, sikujua kwanza. Kwa sababu nilikuwa nataka kuna watu nilikuwa nataka niwasikilize. Kwa hiyo nilivyowasikiliza, tulivyokubaliana, nikampigia simu mimi mwenyewe, nikamwambia sawa, nimekubali, nitakuletea. Basi akaniambia basi niletee leo kama inawezekana. Kwa sababu hapo ulipo inaonekana hakuna, yani mazingira yake huyo mtoto na sehemu ambayo upo wewe naiona kama haiko sawa. Kama unaweza kuniletea leo na kama utaniamini kuniletea, maana ilikuwa Jumamosi. Ilikuwa natakiwa sisi, ilikuwa Ijumaa, ilikuwa natakiwa sisi twende Jumatatu kule ustawi wa jamii. Akaniambia kama inawezekana na kama utaniamini naomba uniletee leo. Hana shida kwa sababu hata ukiangalia yule mama kamzoea sana sisi, yani anaweza tu akakuuliza mama naenda lini kwa mama? Ambaye anakupeleka. Basi ina maana kamzoea sana yule mama kuliko mimi.
Yule mama.
Basi nikasema hamna shida, acha nifanyeje? Acha nimpeleke.
Na alikuwa anaongea na mama yake kwenye simu karibia kila siku.
Nilikuwa nampigia sababu namba ya mama yake alikuwa nayo kichwani. Kwa alikuwa anampigia, wanaongea, na huko aliko akikaa anampigia mama yake mkubwa. Sababu hata namba mama yake mkubwa ambaye ni dadangu mimi anayo kichwani nayo. Kwa hiyo anampigia mama yake mkubwa, anaongea naye. Yaani hamna shida, sasa hivi kuna amani tu. Sio kama mwanzo.
Kama mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi na wewe unapiga simu unaongea na yule mama.
Napiga simu naongea naye, anapokea. Naomba kuongea na Lisa, anampa simu naongea naye. Mara ya kwanza sio alikuwa hataki. Mara ya kwanza yule mama alikuwa anafichwa na mimi nilikuwa nafichwa yeye. Yaani mimi nilikuwa nafichwa yeye na yeye alikuwa anafichwa mimi. Sababu mimi nikaomba namba nikakosa. Ya yule mama walininyima, waliniambia hatuwezi kutoa namba ya yule mama. Umeshanielewa? Ina maana yule mama kusisimkwa mpaka kuiona ile video YouTube ndo kusisimkwa ndo kunipigia simu tena. Na yule mama akamuita akamwambia naomba njoo unielezee vizuri, mbona sielewi elewi. Sasa hivi tumepatana wenyewe mimi na yule mama. Ehe.
Na anapokaa mwanao lakini unapajua.
Na hapa jua nilimpeleka mimi mwenyewe mpaka mlangoni, tukaingia ndani, tukakaribishwa vizuri. Kwa ufupi mama watu tu ni mkarimu. Yaani sikujua kama atakuwa mkarimu kiasi hicho. Kwa ufupi mama watu ni mkarimu sana tu. Yaani tunashukuru kwa hilo. Ana roho yake.
Ndio anakaa Mbezi.
Anakaa Mbezi Salasala, anakaa Salasala, maeneo Salasala huko Bunju.
Lakini pia Husna mwenyewe amekiri, amesema baada ya kumuona huyo mama, kwa sababu alimpeleka mwanae yeye mwenyewe na ndugu zake mpaka kwa huyo mama nyumbani kwake, kwa sababu alimuomba, alimwambia kama unaweza kuniletea huyo mtoto niletee, na akawaelekeza nyumbani kwake, wakaenda pale. Husna mwenyewe amekiri kwamba huyo mama ni mtu mzuri tu, ni mkarimu, amemkaribisha vizuri, wameongea na nini na kuweza kukabidhiana mtoto, lakini mwisho wa siku wakaenda kukabidhiana kiserikali, ustawi wa jamii walienda wakakabidhiana vizuri kwa maandishi, nimeona na mikataba chini ya mwanasheria, chini ya afisa ustawi wa jamii, yani kiserikali kabisa, kwamba mtoto ameenda kulelewa na yule mama, lakini mama yake mzazi akiwa anajua, akiwa anaenda, akiwa anafuatilia kila kitu kuhusu mwanae, akimhitaji anampata, anapelekwa boarding, lakini kwenye visiting day, sio visiting day, mnajua wenyewe Kiingereza, watakuwa wanaenda wote kumwangalia na nini, yani imekuwa hivyo. Kwa hiyo mtoto amerudi tena kwa yule mama kwa ajili ya kusoma. Husna mwenyewe amesema ningeweza kumsomesha mwanangu, lakini nisingemsomesha kwenye shule kama ambayo anasomeshwa huko, kwa sababu alikuwa amepanga tu ampeleke shule ya kawaida. Kwa hiyo yule mama kawaida atampeleka hizo shule zenyewe hizo.
Yaani ni mkarimu tofauti na mwanzo Dagea, kwa sababu mwanzo hata chakula nilikuwa nakula hakishuki. Sababu hujui mtoto yuko wapi. Mtu unamuuliza mtoto yuko wapi, mtu anakujibu anavyojua yeye. Unakaa unatulia. Lakini siku zinazidi kufanyaje? Zinazidi kwenda Dagea. Lakini mimi sasa hivi najua mtoto wangu yuko sehemu fulani. Nimeumwa mtoto wangu atakuja. Tofauti na mwanzo.
Umeshanielewa? Kuna tatizo nyumbani nitaenda namfuata mtoto. Yaani maisha yanaendelea, yani maisha yako hivyo. Hakuna tatizo. Sio kama mwanzo kulivyokuwa kuna ukuta, maana mwanzo kulikuwa kuna ukuta ambao hata siwezi kuuvuka. Sana sana mimi nilikuwa naambiwa mtoto yuko nje. Haya, mtoto yuko nje, mtoto kumbe hayuko nje, mtoto yuko hapa hapa. Basi yule mama akasema mimi Husna nimeambiwa vitu vingi, nimeambiwa mtoto huyo aliokotwa makaburini. Nikamwambia mtoto kakutwa makaburini wapi wakati mtoto mimi nilimkabidhi mama yangu. Na maana wale walikuwa wanafanya kazi ya kumdanganya mama wa watu. Lakini bora sasa hivi tumeongea wenyewe kwa wenyewe, tumeelewana wenyewe kwa wenyewe. Hakusema kama mtoto wa mtoto wangu, hakusema hivyo. Na maana yule mama kama angeambiwa hivyo angekuwa anakaa anafanyaje? Anajua, lakini wala hawakumwambia hivyo, walimficha. Yaani sasa hivi roho yangu nyeupe. Kwa jinsi tulivyofikia sasa hivi roho yangu ni nyeupe. Na naomba tu huyo mama Mungu azidi kumpa maisha marefu ili mwanangu aendelee kusoma. Wala ameenda walienda wanasubiria Ijumaa, waenda wakafanya interview. Na akaniambia kabisa nikimpeleka boarding tutakuwa tunaenda wote. Yaani sasa hivi hakuna ile mwanzo kama mwanzo dage. Unajua mwanzo ilikuwa shida, hata mwenyewe uliona, yani hata mwenyewe ulishuhudia. Naambiwa mtoto yuko New York, wewe mwenyewe ulishuhudia. Na ulimuuliza yule mama akakwambia mtoto yuko New York kweli, wakati mtoto yuko hapo Mbezi. Lakini sasa hivi kidogo namshukuru Mungu.
Kwa hiyo ndo hivyo, mwisho wa siku amani ndo tulikuwa tunahitaji, alichokuwa anakihitaji mama wa mtoto ndo hicho. Kwa sasa hivi anasema ana furaha angalau, sio kama mara ya kwanza ambapo alikuwa hajui mtoto wake yuko wapi. Ila nampongeza sana huyo mama, lakini pia namshukuru kwa sababu hata mimi nilikuwa natamani hivyo mtoto arudi kule akasome kutokana na mazingira ya kule Mbagala kwa Nyoka. Namshukuru sana mama na Mungu aendelee kumbariki, aendelee kumpa kila kizuri kwa kukubali tena kumpokea huyo mtoto na kumsomesha, kwa sababu mambo hayakuwa madogo, mambo yalikuwa makubwa, maneno yalikuwa mengi, si unajua tena mambo yalivyokuwa, Na comment zilikuwa nyingi humo. Afu uzuri ni kwamba aliingia humo kwenye YouTube, kwa hiyo aliona maneno yenu, aliyaona comment zenu aliziona, lakini pamoja na yote akakubali, na hayakuwa makosa yake, kwa sababu yule mama alisema kwamba yeye alichoambiwa pale kituoni ni kwamba mtoto aliokotwa makaburini. Hakuambiwa kwamba huyo mtoto ni mtoto ambaye mwenye mzazi. Anasema hicho ndio alichokuwa anakijua. Aliambiwa kwamba mtoto ameokotwa na ndio maana aliruhusiwa kumchukua na ndio maana alimchukua kwa moyo mmoja akijua kwamba ni wa kwake wote wote. Kwa hiyo pia hana makosa kwa sababu hakujua, hakuelezwa vizuri pale kwenye kituo wakati ameenda kumchukua yule mtoto. Kwa hiyo hata haya aliyotokea hakuyategemea, lakini yametokea, ameyabeba na baadaye amerudisha moyo, amemchukua mtoto na maisha yanaendelea kama kawaida. Mama wewe popote ulipo, Mungu akubariki na Mwenyezi Mungu aendelee kukujaza riziki yako. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu na usiache kusubscribe.